Kuna mademu wanaonga bana, kuna mademu unakuta wanaonga kinoma noma, mdemu anaonga renji. Sasa wewe tu demu unakute demu tu umeonga laba tu, kelele kibao, hasa laba tu, na wewe unao laba ni kuonga jamani. Yaani hata kama ndo laba ndo kulelewa, yaani ulelewe na laba. Yaani kweli sasa basi kuna mademu ambao unajua kabisa hata kweli likikusema unalelewa, unajua sema mama kweli alhamdulillah ninalelewa kweli, lakini tu mtu kameenda labda Kariakoo kaona kakuletea kazi baby gift hapa zawadi shati mbili, nao ndo kumlea mtu huko. Mimi nafasi yangu sikuitengeneza kwa ajili ya kuja kukaa kaa tu kiboya boya kwenye hii dunia. Kila mtu alisumbuka kivyake vyake. So hela yangu niliyopambania kuitengeneza thamani yangu na brand yangu, ukija kwenye maisha yangu ni vyovyote lazima ulipie fee. Yaani fee hiyo ni kama ada. Yaani unatumia ada kwa sababu unachokuwa unakaa na mimi hapa, unakaa na mimi ujue una benefit, ujue unatengeneza nayo maisha. Kuna media zitakuona nini, utaonekana na wewe at least ukipita. Yaani kuna mvuto fulani nakupa, nyota. Sasa unapewa nguvu, afu dogo unataka nguvu za bure. Hakunaga vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ile ni kamchango tu kanaitwa ka fee. Sasa fee sio kama eti unamuonga mtu au unamlea mtu. Ile ni namna tu ya kunogesha penzi ndugu yangu, sababu ilivyo tuna ma ex ambao ni wazuri kuliko nyie. Wale ndio tutakiwa tuna deserve kwa nao. Sasa wewe ndugu yetu, tukiwa tumeshuka level kidogo na unatakiwa upambane kidogo. Shikilie nafasi, nafasi ya kuwa na mtu kama Lukamba sio nafasi ya kibwegebwege tu.